Na mtazamaji, ni Jumatano nyingine tunapatana papa hapa ndani ya runinga unayoienzi ya KU, nikikuletea taarifa kemkem zilizotokea katika kila pembe ya taifa. Ila mtazamaji, ni mengi tu, lakini kwanza kama kawaida tuanze na vidokezo.
Chuo Kikuu cha Kenyatta chaungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya mama. Rais William Ruto asema serikali yake imedhibiti madeni yaliyozoga taifa. Bunge la Kitaifa laendelea kujadili mswada wa nyumba za bei nafuu huku likitarajiwa kuamua hatma ya mswada huo hii leo. Na mshikilizi wa rekodi ya dunia ya marathon Kiptum alifariki kutokana na majeraha mabaya kichwani, asema mwanapatholojia mkuu wa serikali.
Naam, so dakta mtazamaji, tupate kwenye mtandao wetu wa kijamii KU, YouTube KUTV News Kenya. Zungumza nasi pale kuhusu taarifa zetu. Daima ukiniita Vivian Opio nitaitika. Mwenzangu katika lugha ya ishara ni Sheila Kinyaga. Na Chuo Kikuu cha Kenyatta kimejumuika na balozi wa nchi ya Iran Ali Gholampour hii leo chuoni humo ili kusherehekea lugha ya Kiajemi katika siku hii ya kimataifa ya lugha ya mama. Serikali ya Kenya na Iran zinanuia kukuza ushirikiano wao ili kutoa nafasi za ufadhili kwa wanafunzi kuwasaidia kuendeleza masomo yao katika nchi ya Iran.
Dunia inapojumuika kusherehekea siku ya kimataifa ya lugha ya mama inayonuia kukuza utofauti wa lugha na utamaduni, makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina akiwakilishwa na mkuu wa shule ya sanaa, sheria na sayansi ya jamii Daktari Richard Wafula alieleza umuhimu wa lugha ya mama kwa kukuza uhusiano na maendeleo ya jamii.
Mother language serves as an important basis on which identity is constructed. Mother language is a repository of history. It provides a link to a personalized past, a means to reach the achievement of knowledge, ideas, and progressive beliefs from the past.
Chuo Kikuu cha Kenyatta pamoja na serikali ya Iran kilitoa heshima kwa lugha ya Kiajemi almaarufu Farsi. Lugha hiyo ambayo ilitajwa kama lugha ya washairi na wasomi ilipata umaarufu kutokana na uwezo wake wa kuwaleta watu pamoja kote ulimwenguni.
The beauty of the Persian language lies not only in its poetic expressions, but also in its ability to convey profound emotions and thoughts. Its intricate calligraphy and lyrical sound have made it a source of inspiration for artists, musicians, and writers across different cultures.
Profesa Wainaina kwa hotuba yake iliyosomwa alieleza haja ya kuzindua programu za kushirikiana kati ya vyuo vikuu vya Kenya na Iran ili kuwasaidia wanafunzi kujifunza zaidi kuhusu lugha ya Kiajemi.
A center for the study of the Persian language and its culture. Such a center would go a long way in cementing understanding between the people of Kenya and the Iranian people. I wish to suggest that we strengthen the bond further by creating an academic relationship between Kenyatta University and one of the national universities in Iran.
Pendekezo hilo lilipokelewa kwa bashasha na serikali ya Iran kupitia balozi wao Ali Gholampour, ambaye alihakikisha kuwa serikali ya Iran imejitolea kwa kuimarisha ushirikiano wake na Kenya ili kuwasaidia wanafunzi kutoka nchi hizo mbili kutimiza ndoto zao kimasomo kwa kutoa ufadhili Utakaowasaidia wanafunzi katika nyanja zote za taaluma. Hii ni kupitia kutiwa saini kwa mikataba ya makubaliano kati ya Kenya na Iran pamoja na makubaliano ya kitamaduni na elimu.
Part of the program would be extending scholarship to those students or applicants who are willing to study in Iranian universities. So that's a part of our partnership for student exchange. Also, Iranian students at different levels, especially at PhD levels, at Master of Arts, could have the opportunity to come to Kenya to study geography, culture, language, and all those areas.
In order to revive all of these documents and MOUs, we have gathered here. We had a very good meeting with the Vice Chancellor of Kenyatta University, and he agreed with His Excellency, the Ambassador of the Islamic Republic of Iran, in order to pave the way how to implement those agreements and MOUs and how to make the exchange program between two countries, especially between the educational institutions and the universities of two countries.
Ushirikiano huo unaotarajiwa kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Iran kwa masuala ya elimu utawapa wanafunzi wa Kenya na Iran nafasi ya kuendeleza masomo yao bila utata. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa njema kwa wanafunzi. Na huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kusherehekea siku ya lugha ya mama, utafiti wa UNESCO umeonyesha kuwa vijana wanaojua kuongea lugha yao asili wana uwezo mkubwa wa kujifunza na kukuza maswala yanayohusu mazingira na utamaduni wao ikilinganishwa na vijana wasio na ufahamu huo. Kama anavyotuarifu Akida Kasim aliyehudhuria maadhimisho ya siku hii katika chuo cha Kenyatta, ni kuwa vijana wamehimizwa kukubali lugha yao ya asili.
Siku ya kimataifa ya lugha ya mama inaadhimishwa kila tarehe 21 Februari ulimwenguni. Siku hii inalenga kuendeleza umuhimu wa lugha asili na utamaduni wao. Kaimu naibu katibu mkuu anashughulikia utafiti, ushirikiano na uhamasishaji wa rasilimali katika shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO, Joel Ngoto anasema utafiti umeonyesha kuwa vijana wanaojua lugha yao asili wanaweza kujifunza na kukuza masuala kuhusiana na mazingira na utamaduni wao vizuri.
Of our languages are getting lost, and we believe as Kenya's Commission for UNESCO that for young people to learn better, they have to learn their mother tongue.
Siku ya lugha ya mama ilianza kuadhimishwa tangu mwaka 2000. Kauli mbiu mwaka huu ni elimu ya lugha tofauti tofauti ndio nguzo kuu ya masomo kwa vizazi vijavyo. Sherehe hiyo pia ilileta pamoja jamii kutoka Suba na Kuria.
Wazazi tunawasisitizia kuzungumza na watoto wao kwa lugha ya mama, hasa wanapokuwa pale nyumbani. Ni muhimu, na kwa hakika hao wazazi ndio wanashikilia utamaduni huu.
Nikiwa mzee wa kutoka Kuria, tunatumia hii lugha katika upande wa sherehe. Tunatumia hii lugha kwa kufundisha watoto wakati sherehe ya kwanza ni wakati mtoto amezaliwa.
Rafael Oletakona, mwanafunzi wa lugha na fasihi katika chuo kikuu cha Kenyatta, ambaye pia anawakilisha jamii ya Wamasai kutoka kaunti ya Narok, anasema kuna haja ya taasisi za masomo kusisitiza vijana kujifunza lugha zao asili kama njia mojawapo ya kuenzi utamaduni wa nchi.
The generation is kind of turning into a digital world where the mother tongue is somehow forgotten. But my advice is let us encourage the learning of our L1, the language one, because it is the one that carries our identity.
Idadi kubwa ya kizazi kipya bado hawajaikubali lugha ya mama. Hii ni kutokana na malezi ya wazazi wao, ambapo wengi wao hawahamasishi wanao kuhusu umuhimu wa kutumia lugha ya mama.
Your mother tongue huwa inatuleta pamoja as we grow up, and also I believe that mtoto akigrow wakati amelearn the first language, that is L1, inakuwa very easy for the child to grasp the other languages.
My fellow youths, I want to tell you this, because we are growing up and we should not leave the culture because of the Western move. We just have to keep our culture because it's what made us grow to this point.
Lugha ya mama ni muhimu katika kuboresha mafunzo. Huku Wakenya wakijiunga na ulimwengu mzima kusherehekea siku ya lugha ya mama duniani, Wakenya wameshauriwa kutumia lugha hii kama njia mojawapo ya kukuza utamaduni wa Kenya, kwani wanasema mwacha mila ni mtumwa.
Akida Kasim, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, mimi najivunia lugha yangu ya mama. Sijui wewe ama wewe ni wale ambao wanasema nasikia lakini kuzungumza ni tafash. Tuendelee na taarifa zetu. Rais William Ruto kwa mara nyingine amekiri kuwa taifa linaendelea shwari katika kuimarisha uchumi na kuhakikisha madeni haizamishi taifa. Akizungumza hii leo katika siku ya mwisho ya kongamano na wabunge pamoja na mawaziri kule Naivasha, kaunti ya Nakuru, Ruto ameendelea kwa kutaja mikakati ambayo serikali yake imeweka kukwamua sekta mbalimbali na hasa ya kilimo.
Wabunge na mawaziri wanapokamilisha kongamano lao la siku tatu jijini Naivasha ambalo lililenga kukagua utendekazi wa serikali ya Kenya Kwanza tangu kuingia ofisini na kuonyesha njia ya kusonga mbele kwa mwaka 2024, Rais Ruto alitangaza kuwa uchumi wa Kenya sasa umeimarika na uko mahali pazuri na kuwa serikali imelipa sehemu kubwa ya deni la Eurobond ya mwaka 2014, hivyo kuiondoa Kenya katika orodha ya nchi ambazo zilikuwemo katika hatari ya kutolipa deni.
Yesterday marked a significant financial milestone for Kenya as we successfully settled the buyback of a substantial part of the US dollars 2 billion 2014 Euro bonds that were scheduled to mature on the 24th of June 2024 by paying US dollars 1.5 billion raised on 12th February 2024. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default.
Rais Ruto aidha amekiri kasi ya kupanda kwa shilingi dhidi ya dola na kusema hili limetokana na mikakati ya utozaji ushuru iliyopitishwa na serikali yake.
As a consequence of our commitment to sound debt management strategy, fiscal and general economic management policies, and the tightening of our monetary policy by the Central Bank of Kenya, investor confidence has been significantly enhanced, resulting in the appreciation of the Kenya shilling against the US dollar from an average of 162 shillings to an average of 142 shillings at the moment.
Ruto vilevile aliahidi kusaidia kikamilifu sekta ya kilimo ili kuona inazalisha chakula cha kutosha nchini na kupunguza kwa asilimia 50 uagizaji wa bidhaa vya kilimo kutoka nje.
The 500 billion Kenya shillings we spend every year to import food into Kenya will only go down the day we produce that food in Kenya. That is the step we are making, and we have made a commitment as a government that we want to reduce imports by 50% in the next 5 years and by 100% in 10 years.
Kongamano hili la siku tatu litasaidia serikali pakubwa katika utekelezaji wa miradi muhimu nchini chini ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi maarufu Better Plan, inayojumuisha utoshelevu wa chakula, kazi na ustawi, afya, makazi bora na ulinzi wa jamii. Kongamano hili ni la pili tangu serikali ya Kenya Kwanza kuingia ofisini. Theo Macharia, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, bunge la kitaifa kwa sasa linajadili mswada wa nyumba za bei nafuu na linatarajiwa kuamua hatma ya mswada huo katika kikao hicho cha leo. Katika kikao cha hapo jana, wabunge 141 walipitisha kuendelea kwa mswada huo huku wabunge 58 pekee wakipinga. Iwapo mswada huo utapitishwa, wafanyikazi wote nchini pamoja na waajiri watalazimika kutoa asilimia 1.5 ya mishahara yao kwa mradi wa nyumba za bei nafuu.
Thank you very much, Mr. Speaker. You know, I am the Mr. Point of Order in this house. I rise pursuant to Standing Order number 83. Mr. Speaker, and you must not allow anybody, particularly in the group that started with me, the 11th Parliament, like the Honorable Opiyo and I, my very good friend, you should never allow them to stand on no point of order. In fact, Standing Order 83.
What is out of order?
Is out of order, Mr. Speaker.
What is out of order?
No, in fact, I'm just reporting that.
Okay, Mr. Point of Order, what is out of order?
Okay. Mr. Point of Order, Mr. Speaker, sir, I have a problem with my gadget here. I have been pressing it, it keeps switching off. I don't know whether it doesn't like me. And you know, I have been sitting here, I have asked here, they told me it cannot be seen.
Okay.
I have tried to intervene, it cannot be seen.
Thank you. But Honorable Chepkonga, what was decided this afternoon is that no member will be allowed to speak just because he came and said he doesn't have a card.
Yeah. Yeah. No.
So, order.
Yeah.
I request you to approach the ICT. They'll give you a new card if this one's not working. You come and log in. I will not give any member a chance to speak if they don't have a card today. The Honorable, the member for, what's out of order? And Honorable Wandayi, we cannot discuss the AU Commission job.
No, no, Honorable Speaker.
No.
But how, what, Honorable Speaker, the Speaker is anticipating what I want to say.
No. Go ahead. Go ahead.
Honorable Speaker, you know, actually I really like the presentation by my friend, Honorable Kiarie. He's my very good friend. And he spoke very, very eloquently, as he always does. But Honorable Speaker, it's really in order. Is the Honorable Kiarie in order to insinuate that by the Right Honorable Raila Amolo Odinga bidding for the chairmanship of the African Union Commission, he will be ending his political career? Where does he get the impression that Raila Odinga's political career is about to come to an end?
Did I hear you?
Raila Amolo Odinga is just 79 years old. Just 79 years old.
Did I hear you, Honorable Kiarie, to suggest that?
He said that that is a better way of ending his political career.
Did I hear you saying that?
He said that.
Okay. The Honorable Kiarie, did I hear you saying that?
Mr. Speaker, I would not want to dilute the honor that we were bestowing on the former Prime Minister, Honorable Raila Odinga. And it is not lost to members in this House, no less the leader of minority, that the Honorable Raila Odinga has had a very long and illustrious political career, to the point that this would be the apex of his politics. If he were able to ascend to be the chairperson of the AU Commission, this would be the highest honor bestowed on a gentleman who has had an illustrious career. Mr. Speaker, that does not amount to an upward displacement, and I do not wish in any way to retire the Honorable Raila Amolo Odinga.
Na mtazamaji, imekuwa bunge la kitaifa mubashara. Na mtazamaji, imekuwa bunge la kitaifa mubashara. Umewaona wabunge wakijadili mswada wa nyumba za bei nafuu pale. Tunatumai kwamba leo hii watatoa hatma ya mswada huo. Na mtazamaji, sasa tunaelekea mapumzikoni. Usitoke hapo ulipo, tunarejea na mengi zaidi.
Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
Tunachimba hadi mizizi kukuletea yanayojiri,
So mi naomba tu serikali yetu ya Mungu ibarikiwe na Mungu iweze kuteremsha bei ya mafuta.
yanayokukumba. Tuna maizi, tunakutetea sisiri.
Kwa kweli ni spesheli tukikupambia makala ya Mwanamke Mwake Mwake. Hutasema hupendi Mizizi ya Habari. Nami Caroline Kimwele.
Mtazamaji, nasema asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni awamu ya pili ya Mizizi ya Habari. Na watafiti wanasema dakika chache tu za mazoezi ya kawaida yana manufaa makubwa kwa moyo kwa watu walio na maisha ya kukaa tu. Wanasema kutembea kwa haraka kila siku takriban kwa dakika 20 ikifuatiwa na kujinyoosha viungo nyumbani kunaweza kusaidia kudhibiti afya ya moyo na mwili. Tazama.
Kukimbia haraka katika bustani kwa hakika kuna manufaa makubwa kwetu sisi, lakini watafiti wanasema kufanya mazoezi ya kiasi pia ni vizuri kwetu. Wanasayansi kuhusu masuala ya mazoezi katika Chuo Kikuu cha London kwenye taasisi ya michezo, mazoezi na afya walitaka kutathmini jinsi kutembea kwa kasi tofauti na mwenendo wake wa zaidi ya saa 24 unahusishwa na afya ya moyo. Walijumuisha data kutoka watu 15,000 katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Uingereza, Australia, Finland, Denmark na Uholanzi. Walionyesha ni muda kiasi gani walitumia kukaa tu, kusimama, kulala na mazoezi ya kasi. Utafiti uliochapishwa katika jarida la European Heart uligundua kwamba dakika 5 za mazoezi ya kiasi mpaka yale ya nguvu kabisa yalikuwa na athari nzuri kwa afya ya moyo wakati alipolinganishwa na kukaa tu.
Rather than focusing on the physiology of why is sitting bad we're really focusing on the benefit of what exercise activity.
Mwandishi mkuu Joe Blodgett anasema utafiti unaonyesha kwamba kuwa katika harakati fulani siku zote ni muhimu sana.
You get more benefit from replacing 10 minutes of sitting.
Unapata faida kubwa kwa kuacha dakika 10 tu za kukaa au dakika 10 za kusimama.
And always we found that sitting or laying or sedentary behavior is really worse for you. So things like watching TV, even sitting in the car, commuting, laying down on the sofa, scrolling 20 minutes of standing.
Siku zote tumegundua kwamba kukaa au kulala au hata tabia ya kutofanya chochote ni mbaya sana kwako.
And always we found that sitting or laying, so sedentary behavior is the worst for you.
Kwa hiyo mambo kama kuangalia TV, hata kukaa ndani ya gari, kuwa katika usafiri, kulala kwenye sofa, kuangalia simu yako, mambo kama hayo.
So things like watching TV, even sitting in a car, commuting, laying down on the sofa, scrolling on your
Anasema wanasayansi wanalinganisha ni muda gani utakuwa umesimama kuweza kupata manufaa kama unavyopata unapokimbia au kutembea. Dakika 5 za kuacha kukaa na kutumia kukimbia au kuendesha baskeli zilihusishwa na manufaa kwa afya ya moyo wako. Lakini kupata manufaa kama hayo kwa kusimama, unahitaji kuchukua nafasi ya saa kadhaa kila siku ambazo unatumia kukaa, anasema Dr. Blodgett.
This isn't running for everyone. This could be brisk walking.
Hii haiendani na kila mtu.
Good way to raise heart rate.
Haya yanaweza kuwa kutembea kwa haraka.
Get outside, go out for a walk, 20, 30, 40 minutes if you can.
Kutembea kwa haraka ni njia nzuri sana kuongeza kiwango cha mapigo ya moyo.
And the more exercise you do, the more fast-paced walking, the better your heart is.
Kwa hiyo elewa, toka nje, tembea kwa dakika 20, 30, 40 kama unaweza, na pia fanya mazoezi kama unaweza.
So actually, 5 minutes so strain on your heart,
Tembea kwa haraka zaidi. Ni vizuri moyo wako utaanza kufanya kazi.
Profesa msaidizi huko UCL, Profesa Dr. Sinhal Pinto Pereira anasema mapumziko ya majira ya baridi kali ni fursa nzuri ya kufanya mazoezi ya kutembea kila mara. Lakini anasema kadri watu wanavyozeeka ni muhimu pia kudumisha usawa na kubadilika. Anaonyesha mazoezi kadhaa ya kasi ya polepole ambayo kama yakifanywa kila siku yanaweza kuboresha afya ya kutembea.
So in the UK, the
Kwa hiyo nchini Uingereza, miongozo ya serikali ambayo inaungwa mkono na WHO inasema kwamba ni vema tufanye mazoezi ya kimwili ya dakika 150 kuanzia ya wastani mpaka ya haraka sana kila wiki. Hayo yanaweza kuwa mambo ya kuongeza mapigo yako ya moyo kama kutembea kwa haraka au kukimbia. Ukiongezea hilo, ni vema tufanye mazoezi ya nguvu ya mwili mara mbili kwa wiki kwa ajili ya sehemu ya juu na ya chini ya mwili.
Kwa mujibu wa Pereira, hatubaini kwamba harakati nyingi za kila siku pia zinaweza kuchangia kama mazoezi. Pereira pia ni shabiki wa kutumia vitu vinavyotuzunguka nyumbani ili kuvitumia katika mazoezi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na kwingineko, afisi ya usajili wa vyama vya kisiasa yaomba ufadhili ili kufungua vituo katika kaunti zote 47 kwa lengo la kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Akizungumza Malindi katika uzinduzi wa afisi ya shirika hilo, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amesema kuwa ingawa afisi yake inapokea fedha kutoka hazina ya kitaifa, fedha hizo hazitoshi kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Ili kutekeleza jukumu lake, ofisi ya usajili wa vyama vya kisiasa ORPP imeitisha ufadhili ili kufungua vituo katika kaunti zote 47. Akizungumza katika ufunguzi wa ofisi ya usajili wa vyama vya kisiasa Malindi, msajili wa ORPP Daktari Anne Nderitu alisema ofisi yake ina vituo katika kaunti 12 na kuwa ukosefu wa fedha ni changamoto yake kubwa inayomsitisha kufungua ofisi katika kaunti 35 zilizobaki. Alisisitiza kuwa ingawa anapokea fedha kutoka hazina ya kitaifa, hazitoshi kutekeleza majukumu yake na vyama vyote vya kisiasa nchini.
Challenge moja kubwa inakuaga ni ukosefu wa fedha za kutosha. Ya kwanza nimewaambia tuko na ofisi 12 peke yake. Tukiulizwa sisi tunataka kuwa katika ofisi 47.
Daktari Nderitu aliwasihi wanasiasa kuacha ofisi hiyo kutekeleza majukumu yake na kuepuka kuingiza katika siasa. Ameshauri pia vyama vya kisiasa kushughulikia na kujieleza katika masuala yao wenyewe.
Jambo la pili ambayo inakuaga changamoto kwetu ni kuweka siasa, mambo haitakiwi kuwa, kuweka siasa pale haitakiwi kuwa. Na hatutakagi sana kuingiana ndani ya siasa kwa sababu sisi ni regulator, sio wanasiasa. Lakini saa ingine unakuta wanasiasa wanakuigiza mambo ambayo wewe kama msajili wa vyama au mtu ambaye anafanya regulation unakuta kwamba unajikuta hapo katika mambo ya kisiasa.
Kwamba serikali kuu hususan bunge ambao ndio inaangalia masuala ya bajeti kuhakikisha kwamba bajeti ya hii ofisi ya usajili wa vyama vya kisiasa inapatiwa bajeti ya kutosha ili iwe na ofisi za kutosha kila gatuzi, iwe na wafanyikazi wa kutosha pia, kwa sababu ni lazima wafanyikazi wao wanaweza enda mpaka kule nyanjani badala ya kubakia katika maofisi. Kwa hivyo ni muhimu zaidi iwepo.
Viongozi wa kisiasa waliohudhuria walisema kuwa watahamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kujiunga na vyama vya kisiasa. Waliongeza kuwa walikuwa tayari kuunga mkono ORPP kwa kuhakikisha wanapata vifaa vya kutosha ili kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Na sasa mtazamaji, tuangazie taarifa ya spoti. Gwiji wa mbio za masafa marefu Kelvin Kiptum alifariki kutokana na majeraha mabaya kichwani aliyopata kwenye ajali huko Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hii ni kulingana na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor aliyezungumza na wanahabari baada ya kukamilisha upasuaji.
Hatimaye mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor ametua katika hospitali ya Eldoret kutekeleza upasuaji wa maiti ya Kelvin Kiptum. Daktari Oduor amesema kwamba chanzo cha kifo cha Kelvin Kiptum ni majeraha mabaya aliyopata kichwani kufuatia ajali aliyohusika nayo. Licha ya haya, mwili wa mwenda zake ulikuwa na majeraha kwenye fuvu la kichwa na mbavu zake. Oduor hata hivyo amesema sampuli za damu ya Kiptum imechukuliwa ili kuchunguza ikiwa kulikuwa na chembechembe zozote geni ambazo labda zilisababisha ajali.
First of all, what we found that the late Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures. Further to that, there were some fractures on the ribs, both sides. On the left side, the first, second, and third rib were fractures, and on the right side, the first, second, third, fourth, fifth, and seventh ribs were fractured.
Huku haya yakijiri, aliyekuwa kocha wa Kelvin Kiptum Gervais Hakizimana amepumzishwa leo mjini Kigali, Rwanda. Mazishi hayo yamehudhuriwa na waziri wa michezo na masuala ya vijana Ababu Namwamba aliyepeleka mchango wa serikali wa shilingi milioni 5.
Matayarisho ya mazishi ya Kiptum yanaendelea huku ujenzi wa nyumba aliyoahidiwa na serikali ukifika siku ya 6. Kiptum anatarajiwa kuzikwa Ijumaa tarehe 23 Februari nyumbani kwao Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Gracia Saganda, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, nasema shukran za dhati kwa kutazama Mizizi ya Habari. Tufanye vivi hivyo hivi siku ya Jumamosi inshallah. Daima ukiniita Vivian Opio nitaitika. Sheila Kinyaga amekuwa mfasiri katika lugha ya ishara. Kwa heri.